Ndo nimekuja kugundua kwa nini kila game za Yanga, yani kila mechi za Yanga lazima ukute lile jopo lote la viongozi wa Yanga wanaliona jukwaani juu. Jana, yani kila gemu ya Yanga utamuona Engineer Hersi, kila gemu ya Yanga lazima umuone Arafat Haji, kila gemu ya Yanga unaona viongozi wote wa Yanga wa juu, iwe gemu ndogo iwe gemu kubwa. Kwa nini sasa? Jana ndo nimekuja kujua kwa sababu gani wale mabwana wapo. Asante refa. Asante sana, asante sana, asante sana. Hatuna maduka. Tumeona jana nguvu ya buku, tumeona jana na Mungu anapata penati kwenye box, refa kama kawaida. Punde si punde mchezaji wa Yanga anakutwa na upepo wa kisulisuli chari eka tuta. Kwa hiyo kwa staili hii kweli ligi yetu tunazidi kuibomoa kwa sababu matokeo ya design tunataka tuiboreshe ligi kwamba timu zicheze kwa uwezo uwanjani. Kama siku ya kufeli ufeli tuone, kama performance uwanjani inaonekana tuione. Lakini kwa staili hii mpaka siku ya kufeli kwamba wewe mechi inahitajika ufungwe au sare, tunalazimisha ushinde. Ila mimi nilichofurahi kiwango kinashuka, Simba kiwango kinapanda, Yanga kiwango kina drop. Yaani zile 100% za kucheza kwa quality kubwa, Yanga kiwango kina drop, Simba kiwango chetu cha chini kina kuna kitu kinaitwa decline, kuna increase and decline. Increase and decline. Young Africans in decline. Simba Sports Club increase performance. Yeah, elimu sasa hapa kitaalamu. Simba Sports Club increase performance. Young Africans decline performance. Poor one by one. Mchezaji mmoja mmoja wa Yanga kiwango kinashuka. Pacome drop down performance. Max Nzengeli drop down performance. Moja mmoja hapo. Dube drop down performance. Ah, turudi Simba. Simba ameboresha maeneo tofauti tofauti, tunaona winga Libas Gang, unamwona hatari, una aura pembeni, baba 11 namba 7, namba 10 Chama, nyuma ya Chama kidogo anacheza Ruemba, unasemaje? Kule juu Selemani Mwalimu Arand tarehe 1 hiyo. Yaani kama tunachelewa, natamani tarehe 1 iwe kesho, kama tunachelewa. Viongozi wa Simba tuwaache, ni msiwagubu, hata akisema tukacheze wapi twendeni. Yaani haya maswala si kiwanja, si ndani kasema hata angetangaza Godi Yanga sisi tunaenda kucheza, hata angetangaza Fomau sisi game tunacheza.